KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Karibu sana na hujambo. Hii ni Sefu Stadium na moja kati ya viwanja ambavyo vinakuwa mara nyingi sana vimejaliwa mitanange ambayo ni ya upinzani kweli kweli. Mechi ya mwisho hatua kabisa ya kundi hili, Jashe Bilombe wazee wa blue dhidi ya KM Tetezi, moja kati ya mechi ambayo itakuwa yenye upinzani kweli kweli. Kama unavyowaona sasa ni white red, rangi ya timu ya Mtetezi, lakini pia blue white ni Jeashe Bilombe. Na kwenye vikosi moja kwa moja ambavyo tutashuhudia upande wa Jeashe Bilombe ni pamoja na golikipa yupo Francois Chikaya, lakini pia yupo Selemani Simba, yupo Alex Ntabiro, Kiza Rashidi Abi, yupo Gabriel Ngando, yupo Etulo Asukulu, Blanco Kanangwa Kashindi, Paulo Sadiki Nathri, yupo Raymond Kabwe, Jean Master, Shukran Zakaria huyu ambaye ni mchezaji rika, lakini pia kwenye bench yupo Angili Mbondo Agronome, lakini pia yupo Shukuru Huseni Varane, yupo Crispe Juma mzaliwa Masa Mlongecha Mialano, lakini pia na Maria Mungu Shabani Levis. Lakini pia upande wa timu ya KM Tetezi ni pamoja na Asman Kashindi kama golikipa, lakini yupo pia Levien, yupo Mubi Teofil, yupo Mtenjwa Songol, Bolizo Aanga, Jackson Samsoni Richard ambaye ni mchezaji Gavi, lakini pia Saidi Ibrahim ambaye ni jezi nambari 21, moja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu kweli kweli. Alik Wilonja, Amosi Alexi Mihigo, Bernard Fikiri Fuji na Vitali Nyamagana. Na kwenye bench anasimama Utukufu Lusambia, yupo pia Kapinga Yombo, Alimasi Sarif, Wilonja Mtoka, Juma Almas, Sande Samsoni Richard na Maomboleo Nyange. Captain Elmi Lagrosso, John Robert. Like, comment na kushare kwenye channel safi napendwa kweli kweli ya KASACO TV kwa ajili ya kupata notification ambazo zinajiri kila siku, si kabumbu pekee bali na vipindi mbalimbali. Ni tayari kabumbu imeanza kusakata vumbi hapa kwenye uwanja wa zone ya 14 ambako kama unavyoona ni KM Tetezi dhidi ya Jeashe Bilombe, na kunaitwa mtu pale, nani kafanya nini? Na unaweza kuona anaitwa Itulo na tayari anapigwa kadi ya njano na referee Audrey. Kuna maelekezo ambayo labda yameenda ndivyo sivyo, na tayari amepewa kadi ya njano mchezaji Raymond Kabwe. Amecheza ndivyo sivyo tayari. Alik Mwachale Vien. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya KE, na tayari Alex Ntabiro anashikilia kabumbu ile. Ntabiro Alex anaucheza katikati kule. Kabwe Raymond anajaribu kucheza lakini kashaucheza tayari Mtenjwa Blanco anaweka katikati pale pale, anacheza tayari Gavi Saidi mtaalam acheza kwa Levien, anamkanda vizuri Levien, anaweka katikati kwa Gavi, cheza ndivyo sivyo. Nasri anachukua kabumbu, anaweka kwa Alex Ntabiro, anasema tuendelee, cheza moja kwa Naoza Rika, aweka katikati kwa Mwalimu Jama Star, levo kwa Kabwe Raymond, anaucheza tari Boliz, mali mezama nje na moja kwa moja itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya KM Tetezi.
Rudi kidogo. Rudi kidogo.
Tari Alex Ntabiro anamwaga maji katikati kule. Audaka tari golikipa wa timu ya Mtetezi.
Jamani, tupeane nafasi.
Anaanza tari katikati kule. Anaucheza tari Baraka Shindi. Blanco anamwachia Itulo. Anamzungusha katikati vizuri. Anaweka tena kwa Baraka. Baraka anapoteza mali ile. Fuji anaondoka na kabumbu. Fuji na kabumbu ile. Anakutana sasa na ukuta wa Itulo, anamwaga katikati kule. Kataa kashinda tari Baraka anajaribu kucheza, anapoteza. Saidi sasa anacheza katikati, Blanco tena anakataa. Anacheza tari Bolizo. Na kacheza tari ndivyo sivyo. Ni anaambiwa kwamba anacheza tari Baraka, mali inaendelea. Blanco anamchezea tari Mazambi Bolizo, na itakuwa ni free kick ya kuelekea sasa upande wa timu ya Jashe Bilombe. Anaanza tari Bolizo kwa Alik, anacheza katikati vizuri kwa Bolizo, aweka katikati Vitali Nyamagana, anakuwa tari Kashind, anacheza katikati tena, jezi nambari 13 upande wa Mtetezi, anamiliki kabumbu, anairudisha sifuri kabisa kwa jezi nambari 16. Jaribu kucheza katikati, Mubi Jama Star Fundi Kabwe Raymond anamwekea Blanco Kanangwa Kashindi. Blanco kama anamdanganya hivi, ondoka na kabumbu ile vizuri, jaribu kufikisha mali tayari ni foul ya kuelekea sasa upande wa timu ya Jashe Bilombe. Na tari golikipa Asman ameanza pembeni kabisa.
Unabaki mwamushi.
Refa anamwambia kwamba tulia, Captain Rika. Asman golikipa wa Mtetezi. Asmani golikipa anaweka chini, lakini pia Gavi anaambiwa nenda nje kwa ajili ya kupata baadhi ya maelekezo. Ambia toke nje moja kwa moja. Kashindi Asmani golikipa anaanza pembeni pale kwa Bolizo. Anacheza pale lakini cheza ndivyo sivyo. Baraka anajaribu kucheza lakini alikuwa tayari aishaugusa mchezaji wa Mtetezi KA. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Jashe Bilombe. Kabwe Raymond jaribu kuondoka, anakata umeme vizuri. Bolizo mzee wa spidi Fuji Anamwekea moja kwa moja jezi nambari 13 sasa ambaye ni Alex Amos, na tari alikuwa amejenga banda tari ikawa offside. Anacheza katikati, mali inasindikizwa tu na Asmani, anamwambia tulia. Ameanza pembeni kwa Levien, anazungusha vizuri kwa Super Saidi, lakini kachezewa mazambi tayari na Alex Ntabiro. Cheza Alik, amewekea Amos Alexi, kazama nayo nje na hatari ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jiashe Bilombe. Alex Ntabiro ya katikati anakataa Levien. Nyamagana Vital weka kwa Amos, anamwekea Saidi mzee wa Ngwasu, mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha. Saidi anamwaga maji katikati, mali inapita kwa Amos. Cheza ndivyo sivyo Amos, lala brother, mwili uliopewa ule si wa mapenzi, ni mwili wa biashara brother. Cheza ndivyo sivyo. Baraka na wakaanga vizuri, na anambia geukeni muive. Cheza kwa Nathiri, anamwekea Etulo, acheza katikati kumtafuta Blanco Kanangwa Kashindi, lakini mipango sio matumizi. Bolizo anacheza sifuri kabisa kwa Asmani golikipa. Amecheza vizuri sana Nyamagana Vital, lakini anapoteza mali. Itulo kwa Baraka. Baraka anacheza kwa Polo Sadiki Nathiri, anajaribu kuchop lakini Mubi amecheza. Baraka na kabumbu ile, ana relax kweli kweli. Cheza katikati kwa Itulo tena, kama anamdanganya hivi. Cheza vizuri kwa mwalimu fundi Jama Star, kwa Polo Sadiki Nathiri, anamwekea Kanangwa Blanco Mubi. Cheza kabumbu, kacheza ndivyo sivyo, fundi wa kabumbu Jama Star, na hatari ni Alik. Acheza vizuri sana katikati kwa Fuji, amewekea Levier, anauchop katikati kumtafuta Fuji. Alex Ntabiro kwa Etulo, amewekea vizuri Rika Zakaria, sasa anakutana na Levier, moja kati ya mabeki wa tata kweli kweli, na tayari amesema kwamba amecheza foul Levier. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya mtetezi, nyuma ya kabumbu, jezi nambari 2 Alex Ntabiro.
Sio ya kukula, ni binadamu. Mimi mnaweza
Sawa, kucheza free kick sasa Tabiro Alex anacheza katikati, anacheza vizuri sana Asman golikipa Kashindi huyu, na anashikilia kweli kweli, golikipa mrefu kweli kweli, lakini pia ametulia vizuri na ameanza pembeni kwa Bolizo. Aja katikati, Etulo anacheza Blanco Kanangwa, cheza Mtenjwa Alik, cheza pembeni Alex Ntabiro anacheza vizuri sana kwa fundi Super Maestro Fiston. Rika anakutana na Levier, jaribu kuweka katikati, Rika ondoka na kabumbu, Rika anawakaanga vizuri, Rika tena wanakubali wale, anacheza katikati, tafuta Blanco, anamwacha Sadiki Nasri, hey! Nje. Jaribio la kwanza ambalo wanajaribu Jiashe Bilombe kutoka kwa Polo Sadiki Nathiri, lakini alikufanikiwa kulilenga goal. Asmani anauanza kwa Mtenjwa Alik, ya katikati vizuri kwa Fuji Nyamagana Vital, poteza mali ile, fundi Jean Master Baraka kwa Itulo, Aliki anakutana na Nathiri na tayari amecheza mazambi na uanza tayari Bolizo Fuji. Aliki ana level katikati, anatulia nao Chikaya Francois na tayari ameanza kwa Polo Sadiki Nasri, cheza kwa Alex Ntabiro, weka katikati, cheza vizuri sana Levien fundi sasa Fisto Gabriel, cheza katikati kwa Etulo Lunyasi kweli kweli, anaucheza kwa Baraka, anamkanda Baraka, kabumbu inakubali, anapoteza mali ile. Vitali Nyamagana pigwa chenga, Etulo anabaki. Hii ni soka brother, super maestro Fiston, cheza kwa Polo Sadiki Nasri. Nasri aweka katikati, Bolizo tayari, Rika sasa acheza kwa Kabwe Raymond, anacheza vizuri sana Mtenjwa na anamwekea Levien Saidi, acheza kwa Fuji, anakutana na Etulo Natari. Ni mali ya kurush, ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Levien acheza tayari kwa Fuji, jaribu kuchop kumtafuta Saidi na mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Tabiro Alex, Polo Sadiki Nasri, cheza ndivyo sivyo. Baja katikati vizuri, Alik kwa Saidi, rudishia Levien, acheza vizuri tena kwa Saidi, anauchop katikati kule, hakuna mtu, golikipa anaushikilia kweli kweli, na ameanza pembeni kwa Ntabiro Alex, achop kwa Rika. Rika anamwambia tuondoke, mali tayari imezama nje, imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya mtetezi baada ya Rika kumwekea Levi tuondoke ile toi zilizokuwa zinawekwa na akina mwalimu Ezekia wakati akiwa anakipiga kwenye timu za Alliance miaka takriban 8 iliyopita hivi. Mashine ya kazi Fuji, cheza ndivyo sivyo. Alex Ntabiro amekutana na Alik na bara anashikilia mali ile. Fuji jaribu kuchop kwa mwalimu Saidi, anacheza ndivyo sivyo Alex Ntabiro, na referee Audrey anamwambia uweke hapa, anaucheza Levien, anakataa Fiston. Mwalimu Saidi anaweka katikati vizuri kwa Alik, anapoteza mali. Jama Star Polo Sadiki Nasri anamwekea vizuri sana Rika kwa Sadiki Nasri, weka katikati, hakuna mtu. Mtenjwa sasa amekaa Levien, amecheza katikati ya uwanja, Fiston anaukosa. Nyamagana Vital, cheza ndivyo sivyo. Kiza Kashid Rashid, Mwalimu Fiston, Etulo, Paul Sadiki Nasri, levo katikati, Bolizo anaucheza pale pale, Gavi Nathiri, Rika anaondoka na kabumbu, Rika bado inaishi. Gavira sasa anacheza kwa Saidi Ibrahim, cheza ndivyo sivyo, anacheza tari Mtenjwa anakataa Fiston Saidi anafuata kabumbu ile, anachop katikati kumtafuta Vital Nyamagana, lakini Rashid Kiza anaamua moja kwa moja kutoa nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya mtetezi. Rusha vizuri Levien kwa Saidi. Fuji anajaribu kwa mbali kule, off target.
Ni goal kick sasa. Francois Chikaya, moja kati ya magolikipa ambao wanaonekana kuwa na ubora kweli kweli, ameanza tayari kwa Rashid Kiza na bila papara kabisa anarudisha katikati kwa Fiston Gabriel, mchezaji kweli kweli. Rika Etulo anamwekea vizuri Alex Ntabiro, Tabiro Alex, Tabiro Alex anakutana na Polizo na ameamua tayari ni kona ile. Refari ameamua kwamba ipigwe kona ile, na tayari Alex Ntabiro anacheza kona katikati kule, anajaribu kucheza Jama Star Asman Kashindi, jezi nambari 25, tulia nao vizuri, ameanza pembeni kwa Bolizo Anga, cheza vizuri kwa Nyamagana Vital, anamkanga vizuri Etulo, cheza katikati kwa Fuji, Fuji anacheza kwa Alik, Alik anamwekea Fuji na tayari Fuji ameingia kwenye box, cheza vizuri sana Kiza Rashid Saidi Alexi anajaribu kupiga shuti kule, anakataa tena Fiston Paulo Sadiki Nasri. Hii ni Kabumbu brother, mwalimu wa Kabumbu Jama Star fundi, amechezewa ndivyo sivyo na Gavi, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya mtetezi. Ameanza tayari Jama Star fundi anapoteza, Saidi anamwekea moja, Amos anacheza ndivyo sivyo, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya mtetezi. Chukua Kabumbu Levien arusha vizuri kwa Nyamagana Vital, Nyamagana Vital bara na Kabumbu na tayari Alex Ntabiro ameitoa nje, itakuwa ni ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya mtetezi. Levien arusha katikati, Amos amezuia, Fiston ameutoa nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya mtetezi. Levien ya katikati kwa Fuji, Fuji bara na Kabumbu ile chop katikati kwa Vitali Nyamagana, cheza kwa Levien, cheza ndivyo sivyo. Alex Ntabiro, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Jiashe Bilombe. Nasri Jamastan poteza mali ile, Vitali Nyamagana kacheza ndivyo sivyo. Jean free kick, Alik Baraka anakataa. Jean Mastin Kanangwa Kashindi Blanco cheza vizuri kwa Kabo Raymond, lakini anapoteza mali ile. Cheza vizuri sana Mtenjwa Alik Amos offside. Rashid Kiza anaweka chini na naamua moja kwa moja kuanza, anakataa vizuri Polizo, ficha mali Fuji, cheza ndivyo sivyo. Blanco Nathiri Levien Alik Gavi Nathiri anaondoka na Kabumbu, jaribu kucheza anapoteza Fuji Mubi sasa gonga kofi kule kwa Vitali Nyamagana, Nje. Kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Jeshi Bilombe, na dakika ni ya 26 ya kipindi cha kwanza na bado matokeo ni bila bila, milango bado ni migumu. Cheza Fiston Fuji aficha mali sifuri na acheza na Alik, jaribu kulevo katikati, anakataa hatari. Etulo jaribu kuondoka, Alik amecheza na hatari. Tafsiri ya refari inasema kwamba ni foul. Weka katikati kwa Rika Molizo, anacheza moja kwa Levien, cheza katikati kwa Gavira, mali na Peter Alik, cheza vizuri sana kwa Boliso na kwa Mubi, cheza moja tari Kiza Rashid arusha katikati, Amos chezewa ndivyo sivyo na Fistona tari, refa anasema tuondoke. Etulo jaribu kuchopa, anakataa Bolizo, anacheza tena Bolizo, anacheza katikati kwa Etulo, Nathiri anacheza mazambi tari Gavi anaanza moja kwa moja Kiza, lakini Asman Kashindi tena ameshikilia mali na ameanza kwa Levien, cheza kwa Saidi, mzee wa kuficha mali amepoteza. Tabiro Alex mwaga maji katikati kule, anao tari golikipa ameanza tari, cheza Amos Rashidi Kashindi, Nathiri Levien, weka sifuri kabisa kwa golikipa Asman, na ameanza moja kwa moja kwa Bolizo, ila katikati hakuna mtu, cheza sifuri kabisa Francois Baraka Kiza, cheza ndivyo sivyo. Mtenjwa akimchezea Kabwe Raymond, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya mtetezi ambao wamelepa possession kweli kweli. Anaanza Kiza Rashid, anakataa Mtenjwa Saidi, andoka na kabumbu Saidi anaucheza sifuri kule, Etulo anakataa na mali itakuwa ya kurusha kwa faida ya timu ya mtetezi. Achukua Levien, arusha kwa Amos, lakini kachezewa ndivyo sivyo na Nathiri. Alik jaribu kucheza kule off target. Francois Chikaya na Wanza anakataa Alik Kiza Rashid Anaweka pembeni vizuri kwa Baraka Propacha, jaribu kumtafuta Kashindi Kanangwa Blanco, lakini mpango sio matumizi na imetembea ile.
Kama utanisaidia basi mimi nitahama.
Asman
Mtangazaji halisi.
Anaambia na referee Odrey kwamba ni calling break. Kavira kwa Fuji ajaribu kuficha mali. Poli Mubi anapoteza. Jama Star cheza ndivyo sivyo. Bolizo ya katikati, Rashid Kiza amekaa vizuri. Amos anachomoka tayari. Amos cheza vizuri sana golikipa. Aliki anacheza kwa Saidi, cheza ndivyo sivyo. Alik Kanangwa Blanco amekea Raymond Kabwe. Nathiri anakutana na Bolizo. Saidi sasa fundi Nyamagana Vital kwa Saidi tena anachop katikati kumtafuta Fuji, lakini amefanikiwa hatari na akacheza ndivyo sivyo.
Kuna kosa gani pale?
Kacheza ndivyo sivyo. Fuji ambaye ni Bernard Fikiri. Etulo Alexi cheza ndivyo sivyo.
Unaweza kwenda kunichotea maji pale. Watakupisha.
Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya mtetezi. Amos cheza tayari. Fiston Arusha Levien kwa Amos, jaribu kupita Kabombo, ni goal kick.
Unaona zile kosa wanangu hujaacha kula, mnaona zile kosa? Zile kosa mnaziona, zile kosa mnaziona? Bado.
Kachezewa ndivyo sivyo. Levien, refa anasema simama, umedanganya. Francois Chika anaenda katikati, Etulo Propacha Barak anamgonga kofi huku kwa Blanco Kanangwa, mali imezama nje. Nahoza Levien anaucheza na moja kwa moja anakataa. Alexi Levien ambia arudi. Arusha vizuri kwa Amos Alex Fuji, miguu ya dhahabu Fuji kwa Amos tena, aondoka tena na kabumbu. Rashidi Kiza tayari ameokoa Jahaz. Anza Amos, bado purukushani. Raymond Kabwe anapenyeza nao vizuri. Kabwe jaribu kucheza pembeni kwa Rika. Rika sasa pigwa chenga Bolizo. Rika anakutana na Gavira, cheza vizuri sana Gavi, fanikiwa hatari, cheza kwa Alik ya katikati, Bolizo cheza kwa Gavi, Alik tena cheza katikati, Jamasta kataa tena Alik, ondoka na kabumbu. Alik amefanikiwa hatari, amachia Amos Alexi, cheza vizuri sana Amos, anapiga chenga, anaondoka Amos, anawekea pembeni pale Fuji, poteza mali ile. Nasri Mwalimu Jamasta, cheza ndivyo sivyo. Saidi jaribu kule, Alikuwa ameugonga Fiston, lakini Chika ya Francois anasema mimi bado natulia, na anauanza kwa Propacha Baraka. Baraka acheza kwa Nasri. Nasri alevo katikati, anakataa hatari Mtenjwa. Jama Star fundi jaribu kucheza Bolizo, cheza ndivyo sivyo Jama Star, na hatari itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Asman Kashindi ameanza tayari kwa Bolizo. Bolizo anachop katikati, Propacha anapoteza mali ile. Vitali Nyamagana, Bolizo Ali anamwekea Vitali Nyamagana. Nyamagana anaingia kwenye box, Ali analewa katikati kule. Amos! Amos anapokea pesi moja ice cream ya maziwa kutoka kwa mchezaji jezi nambari 6, jezi nambari 7 mgongoni ambaye ni Nyamagana Vital, na anachapu moja kwa moja, goli moja maridadi sana. KA 1, Jashe Bilombe 0. Zinapigwa tu makofi. Ile ilikuwa ni pesi braza, shindwa na uondoke, shindwa koma na komazika kabisa. Golikipa Francois Chika ameshuhudia tu moja kati ya kabumbu ambazo zilikuwa ni za viwango kweli kweli. Show ya kibabe kweli kweli hii. Amos Alex, jezi nambari 13, moja kati ya vijana warefu kweli kweli, wanakuja kusema mbele ya kamera ni Stefano Fares goal, pochi nene, na wanaonyesha igo, wanasema hii ni igo nene kweli kweli. Mashabiki wanapata raha kweli kweli, wanaserebuka kabisa. Zilipigwa tiki taka za maana zaidi, na akachapu tu moja kwa moja. Wamesalimu amri Jashe Bilombe na tayari wamekubali kuanzisha kabumbu ile. Propacha Baraka jaribu kucheza kwa Naoza Rika. Kipindi cha pili ambacho kina spidi kweli kweli. Rika anacheza kwa Nasri, poteza mali Etulo. Alex Ntabiro cheza sifuri. Etulo ana level kwa Polo Sariki Nasri na Bolizo Mubi anautoa nje. Nasri kwa Blanco Kashindi Karangwa, cheza vizuri Mubi. Nasri tena kwa Jean Master. Nasri anamwekea Alex Ntabiro, levo katikati kule kwa Propacha. Baraka Propacha jaribu kucheza, anacheza ndivyo sivyo Mubi, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Na kwenye free kick anasimama Kabwe Raymond, anatoka Baraka Propacha, na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na Shukuru Varan Hussein.
Raymond Kabwe acha katikati kule nje.
Shida nachoka sana nikisimama. Mbona umekaa?
Asman anaanza kwa Mtenjwa, mwalimu fundi wa kabumbu lakshari kweli kweli. Levo katikati kwa Saidi, acheza pembeni vizuri kwa Amos Alexi. Amos Alexi nje, gonga nyavu kwenye ubavu. Anaanza pembeni kwa Shukuru Varane Hussein, na Hatari ameanza katikati naye anapoteza. Mubi kwa Fuji. Fuji anatafuta njia kule kule, amefanikiwa na anabembeleza kweli kweli. Fuji tafuta njia kule kule, cheza vizuri sana Varan, amewekea Jama Star. Jama Star kwa Paulo Sadik, anakataa Levien Gavira sasa gonga kofi kwa Nyamagana Vital. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Jashe Bilombe. Nasri kwa Jama Star, Levo katikati, anakataa Mtenjwa Alik Etulo Mubi, ficha mali vizuri, ameunawa Jean, lakini tuendelee cheza Blanco, lakini kashaucheza tayari Mtenjwa Saidi Fundi Alik Amos Alexi, cheza ndivyo sivyo, imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Jashe Bilombe. Anaanza tayari kwa Nasri Blanco Kashindi Kanangwa, cheza katikati kule, Rika Nauza magamaji katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Jean Master alikuwa anajaribu kugonga kichwa cha kubembeleza, lakini yupo chini Blanco. Na refa anamwangalia, anamwambia imekuwaje, mbona kama hujachezewa mazambi? Kanangwa, mchezaji ambaye aliwaliza Miracle Football Club kwenye ligi ya Kasako ya kwanza kwenye huu uwanja baada ya kusawazisha na kuwa 1-1, bao la kufuta machozi la dakika ya 87 ambalo aliwasawazisha Jama Star. Amewekea Kabwe Raymond, lakini cheza ndivyo sivyo, cheza foul. Alikuwa amechezewa ndivyo sivyo Kabwe Raymond.
Pale vile kuna kosa gani pale vile? Nyinyi ndio mnaleta vurugu nyinyi.
Wanamfuata kibendera kule na hatari, kuna mtu kapigwa kadi ya njano kule, sijui atakuwa ni Mubi aidha atakuwa ni nani. Na hatari kwenye free kick anasimama Jama Star, lakini pia Kabwe Raymond. Mmoja kati ya vijana ambao wanaonekana kuwa hatari kweli kweli, fundi wa kabumbu, jezi nambari 28 anacheza Kabwe Raymond, cheza vizuri, imegonga mwamba na alikuwa tayari anaanza kuondoka. Hey!
Fisto aweka katikati tena, Blanco cheza kwa Kabwe Raymond, ondoka Asmani Kashindi, ameinuka hatari Asmani na ameanza kwa Mtenjwa, geuza kwa Mubi, Alik anapoteza, Jama Star kwa Nasri, weka katikati kwa Blanco Kashindi Kanangwa, Alexi Ntabiro sasa cheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo, na kabumbu itakuwa ni goal kick. Referee Audrey anaambia kwamba muwe chap, bado hichi ni dakika za kipindi cha kwanza, you have to save time. Asmani Kashindi, referee anamwambia anzisha mchezo, anacheza katikati, cheza Said Amos Alexi amwachia vizuri Saidi, kijana machachari Saidi anacheza katikati, Chikaya anaushika tayari na ameuanza kwa Shukuru Farani Hussein, cheza kwa Rika, tafuta njia Rika katikati ya uwanja, kutana na Gavi, ondoka na ball, cheza kwa Nasri Etulo, Alex Ntabiro offside. Amepokea pesa kutoka kwa Etulo akiwa tayari yupo offside, na anaambiwa na referee Audrey mchezaji Mubi kwamba weka pale kwenye line alikoshikiwa offside. Ameanza tayari Asman Mtenjwa, Amos Alexi anamgonga vizuri Fisto na anachop katikati kule, cheza ndivyo sivyo, Vital anashindwa, Vitali Nyamagana, nafasi ya wazi baada ya Amos Alexi kucheza vizuri sana katikati kule. Vital Fuji anaweka shuti kule, wow! Offside. Offside. Referee Audrey, kuna mtu anaitwa Gavi, anaitwa na Audrey na hatari ameonyesha kadi ya njano Gavira. Kutakuwa kuna purukushani ambazo zilikuwa zinapita na tayari referee ameongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni offside na tayari ameanza, anajipanga pale Kiza Rashid, Francois amemwanzia, anacheza Kiza, Kabwe Raymond, Bolizo, Blanco, cheza katikati pale, anacheza ndivyo sivyo, Levien pigwa chenga biriani, anabaki Levo katikati vizuri, Levien, Polizo, Fiston, Paulo Sadiki, Nasri Kabwe ameingia, cheza katikati kwa Saidi Amos, analevo katikati vizuri kumtafuta Vital Nyamagana, Vital cheza vizuri sana Kiza, na tayari ni foul.
Cheza katikati, Alik alevo vizuri kwa Amos, anacheza kwa Fuji, anaingia kwenye box Fuji, cheza vizuri sana Rashid, acheza tari Amos. Amos anaonekana kuwa mwiba kweli kweli, mchezaji ambao anaupiga mwingi. Varane, mali bado inaishi na hatari umezama nje, takuwa ni wakurusha kwa faida ya timu ya Mtetezi. Anaenda Msenwa Levien Wilonja, cheza tari Etulo. Levien alija katikati kwa Vitali Nyamagan, Fiston Mubi, cheza vizuri Fiston, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Mtetezi. Anampa Mubi, arusha katikati. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zaondoka kwa faida ya timu ya Mtetezi, 1-0 Jashe Bilombe.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeanza sasa. Kipindi cha pili zimeanza kutimua vumbi hapa kwenye uwanja wa Sefu Jashe Bilombe dhidi ya timu ya KM Tetezi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zenye faida upande wa timu ya Mtetezi ambao wapo mbele kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Amos Alex, na tayari kabumbu kuonyesha kwamba kuna sura fulani hivi, kuna mtu anaweza akapoteza hapa. Kabumbu sasa itakuwa ni goal kick kwa faida ya timu hii ya Mtetezi na Asman Kashindi, jezi nambari 20 ngapi hapa, ambaye ni jezi nambari 25, tayari ameanza pembeni kule kwa Bolizo. Aja katikati vizuri, Etulo anajaribu kucheza lakini Nyamagana Vital aweka sifuri kabisa kwa Levien. Cheza katikati, Etulo amwekea Varane, Etulo tena cheza kwa Kerika, lakini Ali yuko mbele na moja kwa moja amemwekea Levien. Mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya KM Tetezi. Rusha vizuri Fuji Mwalimu, cheza katikati, Anakataa Kiza, chezewa mazambi tayari. Paulo Sadiki Nasri na Gavi, na anatoka Jean Mastin, nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na Mali ya Mungu, moja kati ya wachezaji ambao sifa zao zimeadimika zaidi. Sabu ya pili upande wa Jashe Bilombe, katikati kabisa anaucheza Bolizo Etulo Fuji anaweka katikati kwa Alik. Alik anawakata wote na moja kwa moja anawekea Nyamagana Vital. Nyamagana Vital cheza ndivyo sivyo. Fiston anatoa pasi Maharage. Levien anaukunja moja kwa moja kwa Vital Nyamagana na tayari amefanikiwa. Vital Nyamagana anamwaga maji katikati kule, anakataa tena Fiston. Levien rudisha kule kule. Alik Fuji ameingia tayari kwenye box, anajaribu kunyonga katikati kule, lakini mipango sio matumizi, na tayari ni goal kick. Anaanza tayari Chikala, cheza Blanco Kashindi Kanangwa. Kabwe Raymond ameunawa, lakini amechezewa ndivyo sivyo na mchezaji jezi nambari 14 mgongoni ambaye ni Mtenjwa. Referee Audrey anatoa baadhi ya maelekezo kwa wachezaji kwa ajili ya kuhakikisha kabumbu linaenda vizuri. Cheza Mtenjwa, Raymond Kabwe kacheza ndivyo sivyo tayari. Naweka chini Asman Kashindi, aza katikati kule, wanaongeza tayari Kiza Etulo Huseni Varan cheza katikati kule, Polizo kaucheza tayari, jaribu kucheza Nasri, lakini golikipa Asman ameanza moja kwa moja kwa fundi wa kabumbu Fuji Levie, tena kwa fundi Benard Fikiri, cheza katikati, ni mali ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Jashe Bilombe. Etulo cheza ndivyo sivyo, Fujana uchopo katikati, acha tayari Kiza anakataa Bolizo. Fiston cheza vizuri kwa Alex Ntabiro, amekaa vizuri Kashindi Blanco Kanangwa. Blanco jaribu kucheza katikati, anakataa Bolizo. Gavi sasa na anacheza moja kwa moja, Huseni anakataa Etulo Alik cheza vizuri sana katikati, Gavi Mwalimu Fuji Nyamagana Vital amekia tena Fuji anamkanga vizuri, anaingia kwenye box, cheza pale, Fisto anakataa. Etulo kwa Zakaria, jaribu kucheza Vital Nyamagana ameweka nje. Erika Nasri anamwambia acha kabumbu hii, arusha katikati kwa Etulo Nasri Paulo Sadik, tukimbie sasa, jaribu kuweka kwa Kabwe Raymond, anakutana na Mtenjwa Mali ya Mungu, jaribu kucheza Raymond Kabwe tena offside. Anaanza vizuri Mtenjwa kwa Vital, Katikati vizuri kwa Fuji, weka tukimbie sasa. Cheza vizuri sana Reani. Amos Alexi kwa Vitali Nyamagan. Cheza vizuri Alex, anapigwa chenga na baki. Cheza kule. Andoka na kabumbu Saidi. Saidi anatoa pesi kwa Fuji. Fuji kwa Saidi tena, piga chenga na baki. Saidi anajaribu nje. Anatoka Blanco. Nafasi yake inachukuliwa na kijana Mulo, jezi nambari 23. Anaanza Francois Chikaya, aucheza Itulo, anacheza moja tari Levier. Amos Alexi aucheza pembeni vizuri kwa Vital Nyamagana. Vital cheza Kashindi, super defending kweli kweli. Cheza tari Amos Alexi aucheza sifuri kwa Msenwa Levo chop katikati kule, anacheza vizuri sana Fuji, lakini kwani Alik Natari Chikaya shikilia kabumbu na ameuanza. Cheza Levien Sahid fundi wa kabumbu naondoka nao nje, natoka ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Etulo kwa Rika, Rika anamwekea Nasri, Nasri ajobo katikati, yuko mbele Bolizo, Nasri tena kwa Rika, cheza ndivyo sivyo, Mtenjo anakataa, Kiza anaucheza Alik Levo katikati vizuri kwa Vitali Nyamagana, cheza vizuri sana Kiza ni moja kati ya mabeki ambao waonekana kucheza vizuri sana. Amos tayari amerusha, cheza vizuri sana Amos. Alexi jaribu kupiga shuti ya mbali lakini imekuwa pesi sasa. Fuji chop katikati, mali ya Mungu kwa Mulo. Mulo anacheza ndivyo sivyo, Bolizo aucheza kwa Nyamagana Vital, returning offside. Imeanza tena Kiza anakataa vizuri Gavi. Alexi Gavi anaficha mali ile vizuri, Mulo anaondoka na kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo Fuji, na hatari itakuwa ni foul, free kick. Alex Ntabiro kwenye free kick sasa. Anacheza Alexi, cheza Bolizo, mali ya Mungu nje. Nafasi alikuwa amezubaa moja kwa moja na akawa amejaribu kuachia. Ni moja kati ya wachezaji ambao wao kuona goli ni kitu chepesi sasa. Golikipa Asman Kashindi alikuwa haoni hata kabumbu imewekwa wapi.
Bafu. Mala Mungu tani wapika. Uno sisi. Uno sisi. Wapika la Bilombe.
Anakuja tena mchezaji wa kujaribu kufanya sabu ya tatu upande wa timu ya Jashe Bilombe, kijana Casemiro.
Asako TV.
Anaanza Asman Amos Nasri, cheza ndivyo sivyo. Anaanza Etulo,
Timu ben.
anakuja Kashindi Asman golikipa
Ina mona no basatu no. Ina mona no. Na mwana bwasha. Sawa? Ano ni emo chiwomo na Bujumbura. Na mona bwasha. Sawa?
Bolizo,
Na nalo mona no peti ono Seranto. Sawa? Wala sa ode ule ndiko Ulaya.
acheza Alexi,
Inalo mona.
cheza vizuri sana Alik Mali ya Mungu Mulo akimbiza vizuri Mulo, anatoka nao Lualua nje. Kabumbu ni goal kick.
Balala.
Ano ele kima no.
Balala. Amani amani no.
Asmani Kashindi, Shukuru Varani kwa Casemiro,
Tunaimbwa tonyekeno.
Levien Kabo Raymond jaribu kucheza Gavi lakini akacheza ndivyo sivyo, tayari Mali ya Mungu Said fundi wa kabumbu Saidi amekea moja kwa moja Vitali Nyamagana, Vitali Nyamagana kwa Saidi, andoka na kabumbu Vital, cheza vizuri sana Fiston
Ano. Kima sasa kwanza
Varan,
unamwona ataki
cheza katikati vizuri kwa Mali ya Mungu Gavi, cheza huko mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe,
masana dogo dogo sio bongo usidanganye. Ataki ata ni bora kuliko ya Bilombe.
Tulia dogo, tulia, tulia.
ni mali ya kurusha,
Peti yako jamaa
Tulia dogo.
cheza ndivyo sivyo,
mwafunga ele sale ole mpela ole pigwa sawa.
amechezewa mazambi Levien na bado yuko chini.
Amani amani no tosi beef batawacha onyalo atatai tote vile kwa mimi ninyo kama mimi ninyo bata otendai ulo nyalo am droni hakuna madroni tunaanguka hiyo droni tunaanguka
Ni free kick
Bilombe
ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe.
Uko asikia danganya sawa zoni. Kidroni mnangu.
Cheza Levien, Amos Alexi Nyamagana Vital,
ini boro shankambe ino ibere oliboro
cheza katikati vizuri Alexi Alik, ondoka na kabumbu vizuri Saidi fundi wa soka Mtenjwa, weka pembeni pale Ntabiro Alex, mwekea Mulo,
Alala nishi yake vida.
acheza vizuri sana kwa Mali ya Mungu, Mali ya Mungu kwa Mulo, anaingia kwenye box Mulo, piga chenga Mulo, ondoka na kabumbu tayari. Mchezaji Bolizo na hatari ameucheza nje.
Huyu dogo ni mchezaji. Mula anaonyesha kiwango.
Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe ambao wako nyuma kwa bao 1-0. Tabiro Alex kwa Casemiro, jaribu kucheza Casemiro, fundi wa kabumbu Saidi
Siwezi nikashabikia timu ya Bilombe.
Etulo, cheza katikati kule, cheza vizuri sana Polizo, chezewa ndivyo sivyo na Mulo,
Kwanza timu yenyewe shabikia alianza.
wateteka
Dogo.
yupo chini bado Polizo, baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na Mulo.
Ambiwa simama na refari Audrey. Beki ya Kabumbu Bolizo
Mumlinganishe
Saidi andoka na kabumbu ile na kuna sabu inafanyika, anatoka Saidi na anaingia Richard Sanson na kabumbu ni goal kick. Ni goal kick sasa na Juma Crispe baada ya kuchukua nafasi ya Rika anaenda kuwapangia mpira sasa timu ya mtetezi. Asman Kashindi anaanza katikati, Mali ya Mungu anakataa Mtenjwa. Mali ya Mungu cheza vizuri Levien Kiza cheza katikati vizuri Richard Sanson ya katikati Varan cheza Alex Ntabiro cheza vizuri Mtenjwa Richard Sanson katikati vizuri Alik ondoka na kabumbu vizuri cheza ndivyo sivyo Casemiro, lakini bado yupo chini Mtenjwa.
Sasa nisikia. Kulima
Anarusha Varan Crispe Juma cheza ndivyo sivyo Mtenjwa Raymond Kabwe Richard Sanson cheza nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jiashe Bilombe. Gave Fiston Casemiro Kiza offside tayari ile ya Mungu na Kabwe Raymond wote walikuwa tayari wameingia kwenye nafasi ambayo si mstari ya kuchezea. Na wanza Olizo na tayari utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Varan amecheza ndivyo sivyo Itolo na megeuka sasa kurusha kwa faida ya timu ya mtetezi. Amos Richard Mubi anaukana katikati, Fiston kwa Varan, cheza vizuri kwa Casemiro, amewekea Alex Ntabiro, aweka katikati kwa Mulo Polizo kutana na Mulo, cheza vizuri sana Bolizo Alex Ntabiro, Mulo, Juma Crispin katikati, ndivyo sivyo, Fuji anaokoa. Fiston Varan levo katikati kule, Mulo Katari yupo offside.
Watenda bile ale. Watenda bile ale, watenda bile. Watenda bile ale, watenda bile. Atenda bino. Mpela wi ya ngonga hapana je mpela wi yichi iya atenda.
Cheza katikati,
Bano banga ngata balekela.
sema simama. Mulo upo nje tayari na utakuwa kurusha kwa faida ya timu ya mtetezi.
Desa de. Desa de go. Desa de.
Na achukua Levien kwa ajili ya kurusha. Aliye katikati Fiston, cheza tena Levien, Richard Sanson, Fuji Kiza na Tari kacheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya mtetezi ambao wamebaki mtu 10 uwanjani baada ya Vitali Nyamagana kuonyeshwa direct red card baada ya kuonyesha ishara ya utovu wa nidhamu na matusi ya kuwaambia kwamba hawana akili marefari. Arusha tena Levien Amos jaribu kucheza lakini Richard Samson, Crispin mwekea Varan, cheza vizuri sana kwa Juma Crispin, alivyo katikati kwa Maria Mungu Shaban, Maria Mungu cheza kwa Juma Crispin, cheza katikati, inaenda ndivyo sivyo. Bolizo anakata umeme vizuri, Etulo jaribu kuondoka na kabumbu lakini imezama nje tayari na itakuwa ni goal kick. Anaanza Asman kwa Mtenjwa, cheza katikati vizuri, Amos cheza vizuri sana, Alik Fuji mashine anapoteza, Kiza anaucheza kwa Hussein Varan, anamkanda vizuri, cheza kwa Casemiro, Casemiro levo kwa Alex Ntabiro, Ntabiro Alex anakosa njia na umezama nje, ameuanza tena kwa Casemiro, kijana mzaliwa, jaribu kuchop katikati pale, Asmani golikipa nao, na hatari tochi zimeanza kuwaka sasa. Asmani Kashindi kataa Fiston amecheza ndivyo sivyo, Mulo akimchezea Naoza Levien, ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jiashe Bilombe. Asimama nyuma ya mpira sasa, yule yule Naoza Levien Na Tara amecheza katikati, cheza vizuri sana Fiston Mulo, jaribu kucheza kwa mali ya Mungu, ficha mali vizuri, mali ya Mungu, cheza katikati, hakuna mtu. Kataa Bolizo. Crispe anajaribu kupiga ya mbali lakini haikufanikiwa mipango, kinda off target. Mpira ukienda upande wa timu ya mtetezi unakuwa hauonekani kweli kweli, unaongezewa na masafa kuendelea. Osman anaanza kwa Bolizo, cheza katikati, Casemiro cheza Mulo, mali ya Mungu Shaban, ficha mali ile, cheza kwa Alexi, mali inapita ile, anaudaka na anawaambia mashabiki, huu hapa ndo mpira na ni lazima nipumue angalau kuhakikisha anaendelea. Kashindi Asman Varane na ukosa. Alexi Amos jaribu kucheza, cheza ndivyo sivyo. Crispin cheza vizuri sana. Etulo alevo katikati kwa mali ya Mungu, mali ni goal kick. Tukiwa tunacheza moja kwa moja dakika ya 88, tunacheza dakika 88 sasa, wakati Jashe Bilombe bado wako nyuma kwa mabao 1-0. Anaweka chini Asmani Kashindi, anacheza katikati, cheza Fuji Casemiro, cheza Tari Etulo, cheza Tari Gavi, Arusha Hussein kwa Crispin, anamwaga maji katikati kule, anakataa Bolizo. Tuendelee na soka ile. Fiston cheza kwa Alex Ntabiro, jaribu kucheza Crispin, Kabwe Raymond bara na miliki kabumbu ile, jaribu kucheza kule, cheza ndivyo sivyo, kabumbu ni goal kick. Wanafanya sabu tena timu ya KM Tetezi, anatoka Amos Alexi mfungaji wa bao na moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni chachu kweli kweli. Hawa ni wachezaji ambao ni mahiri kweli kweli. Anamwachia nafasi Almas Juma, anasali anasema hii hapa ni nafasi ambayo nilikuwa naitafuta dakika zote 90 zimeisha kwa kile ambacho tunasema fursa.
Na zimeongeza tayari dakika 5 kwa ajili pekee ya kuhakikisha dakika 90 za mtanange zinakuwa zimetamatika. Cheza Itulo anajaribu kucheza, Aliki anawekea Muji kwa Muji Fuji, cheza vizuri sana Kiza, acheza Kiza, Varan katikati, Etulo anacheza vizuri sana kwa Mulo, Alex Ntabiro cheza vizuri sana Levien anacheza Mazambi na Alex Ntabiro, mwachia Mulo tena, tafuta njia kule Mulo anaondoka na kabumbu, anaondoka na kabumbu, amechezewa foul Mulo, wakiwa tayari wameongeza dakika 5, lakini pressure ni kubwa kwa mashabiki wa timu ya Jashe Bilombe. Kacheza ndivyo sivyo kijana Mulo, na tayari free kick ambayo inaweza ikawa ni nafasi ya kuwavuta machozi, kufuta kweli kweli timu ya Jashe Bilombe. Moja kati ya nafasi ambazo zinaweza zikawapa matumaini timu ya Jashe Bilombe ni kwenye free kick zile. Na kwenye free kick sasa anasimama Mali ya Mungu. Mali ya Mungu, familia inakutegemea brother. Anaucheza katikati kule, golikipa Asman Kashindi anasema urefu ni dhahabu brother, urefu ni dhahabu. Na anauanza moja kwa moja. Almas Juma kwa Richard Sanson, cheza moja kwa Alik. Richard Sanson cheza ndivyo sivyo. Kiza anacheza vizuri Mtenjwa. Ntabiro Alex amekata vizuri Juma na ameutoa kule. Mali ya kurusha kawaida ya timu ya Jashe Bilombe. Alexi kwa Mulo, kwa mali ya Mungu. Alexi aja katikati. Boliza cheza Mtenjwa. Shukuru Varan yalikuja katikati. Juma anaucheza tena Kashindi. Kabumbu ni goal kick. Mipira inakutana sasa mara nyingi uwanjani. Audrey ameamrisha tayari. Anaanza katikati kwa Richard Sanson. Anaucheza Casemiro. Cheza Mtenjwa. Aliki tena Casemiro. Na referee Audrey anasema kwamba ile ni nafasi ambayo labda na hesabu sekunde. Anaanza Asman, aucheza Casemiro, Alimasi Juma, cheza kwa Fuji. Dakika 90 za mtanange, wakati anashuka kweli kweli. Jashe Bilombe dhidi ya KM Tetezi.
Wamejinyakulia zote tatu hizi za mtanange, 1-0 kwa faida ya timu ya mtetezi Jashe Bilombe 0. Mashabiki wanapata raha kweli kweli, na kauli zinasikika kwamba hii hapa sasa mtetezi tunayoijua. Ananyanyuliwa mchezaji Mtenjo ambaye anaonekana kufanya vizuri zaidi kwenye mtanange huu. Mubi yupo juu, mashabiki wanapata raha kweli kweli. Kundi ambalo limeongozwa kabisa na timu ya Jashe, timu ambazo labda zitakuwa zilichukua nafasi ni pamoja na Jashe Bilombe, timu za Giraffe, KM Tetezi na timu ya Regideso, lakini nafasi ya kufuzu imeongozwa moja kwa moja na timu za Kajohn lakini pia KM Tetezi. Mimi ni Captain El Milagroso John Robert nyuma ya kamera. Like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update kutoka Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.